إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. Awali ya yote ndugu zanguni kunako katika imani, baada ya kumuhimidi Allah na kumtakia rehma za ziada Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, niusie nafsi yangu kwanza, lakini kukuhusia nawe pia kuna kosa lazima la kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu huwa alghaya, hilo ndo lengo. Hajapata kuhusia mwenye kuhusia swala zuri, jambo bora kabisa kwa mwenye kumpenda kama kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falidhalik, wanazuoni wanakariri mara baada ya mara katika kila mwisho wa wiki, waja wamche Allah, na haijapatikana sehemu nyingine yoyote andiko lililokuwa bora zaidi ya lile linalosema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wenye ufanikio. Malmalu ma yumayizuna, mali si itakayotulea tutia tofauti sisi binadamu, wala launu fi kulli almawazini, wala rangi katika vipimo vyote. Ansabuna laysat muhaddadatan linajatina, nasaba zetu, majina yetu, mavazi yetu hazijawekwa kwa ajili ya kuja kutusaidia sisi, si hapa duniani wala si kaburini, zaidi ya kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Attaqwa mizanu rifatuna, ucha Mungu peke yake ndiyo utofauti pekee, ndiyo tofauti pekee baina yangu mimi na wewe na baina yako wewe na yeye. Ndugu zanguni, at-tariqu ila aljanna, njia inayotupeleka peponi. Aljanna, pepo ndiyo kusudio kubwa la kila mmoja katika Waislamu. Lau kama utamuuliza Muislamu yoyote, kwa dini yako hii unahangaika, unahitaji nini? Basi ni pepo tu peke yake. Anahitaji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ndiyo kusudio letu. Tunapoamka asubuhi, nia yetu kubwa na juhudi zetu kubwa kabisa ni kuweza kuitafuta pepo. Na tunapofika jioni tunalazimika tu kurudi katika majumba, lakini bado tunarudi tukiwa tunaitafuta pepo. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz, yeyote atakayewekwa mbali na moto wa Jahannam akaingizwa peponi, linakuja andiko linasema faqad faz, amefaulu. Kama mlikuwa mnafikiri binadamu kuna ufaulu mwingine zaidi ya huu, basi tumekosea waja wa Allah. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur Wala hayana lolote maisha haya duniani, mihangaiko yetu ya duniani, isipokuwa ni jambo dogo sana lenye kuturururi. Hii ndo njia ambayo itakwenda katika kutufikisha sisi katika pepo. Sahaba Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume, dulluni ala amalin, nijulishe jambo, idha amiltuhu, nitakapolifanya, adkhalani Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu ataniingiza peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa swali hili anasema, ya Muadh, laqad sa'altani an adhimin, umeniuliza swala zito sana. Swali mtu kuanza kuhangaika kutafuta njia ya kwenda peponi, huyu huwezi kuikuta katika ramani za nchi yetu, lakini zinaelekezwa na vitabu na maandiko matukufu njia ya kwenda peponi. Laqad sa'altani an adhimin, umeniuliza swala moja zito sana. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah, na swala hilo ni jepesi ewe Muadhi, lakini ni kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanyia wepesi kuweza kuiona njia hiyo ya kwenda peponi. Dunia hii imekuwa ni uwanja mpana sana wa kila mmoja kuweza kutekeleza na kukamilisha malengo yake. Wakapatikana baadhi ya watu katika dunia hii pana, wakasema basi sisi tushindane katika swala hili hapa la kutafuta furaha, tutafute mali. Wakapatikana watu wanashindana katika mali, lakini wengine wanashindana tu katika kutafuta uzuri, washindanao ni wengi. Na wengine wanashindana katika kutafuta watoto, wengine wanashindana katika kutafuta sifa, vyeo, kutafuta hadhi, maisha yao ya kidunia, namna gani anaweza katafuta furaha ya leo na kesho yake. Na wakati mwingine mtu anajipinda akitoa nguvu zake zote kabisa, kana kwamba kesho labda ipo ndani ya mikono yake. Anasahau atakapokufa atakuwa ni mtu wa namna gani. Kisha akija kifariki, anafariki kana kwamba hakuwahi kuishi katika mgongo wa dunia, hakumbuki kwa lote tu, kana kwamba hakuwa mtu mwenye kupita katika njia yenye kumpeleka katika pepo. Lakini as-saidu kulla sa'id, mbora katika wote waliokuwa bora ni wale wenye kuonyesha mashindano katika jambo lililokuwa bora litakalompa manufaa yake katika maisha haya ya kidunia, litakalompa manufaa kesho maisha ya kaburini, lakini katika siku ambayo yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakaposimama watu, siku nzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo likatoka tangazo, fa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, basi katika hili washindane wale wenye kushindana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja tariqun ila aljanna, njia ya kuelekea peponi, akataja neema miongoni mwa neema wanazofanya waja wake. Miongoni mwazo akasema watapata kinywaji chemchem, watapata makazi ya fahari, watakuwa katika viti vyenye fahari. Mwishoni kabisa Mwenyezi Mungu anasema fa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hadhihi aya, sikilizeni aya hii na tuipime ndugu zanguni katika imani. Allah aliposema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbizieni kwa lugha ya musara, atuada fi kulli shay'in khair, mwendo wa taratibu katika kila kitu maisha yenu ya dunia, basi ni jambo bora, nendeni taratibu, kweni wapole. Anasema Mtume illa fi amali al-akhirah, isipokuwa katika kutafuta akhira tu peke yake. Zinakuja amri mbalimbali zikionyesha binadamu hasifiwi akitembea taratibu. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha Basi fanyeni haraka kutafuta msamaha wa Mola wenu. Aghla shay, kitu kikubwa chenye thamani kubwa ambacho atakipata mtu ni kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ndicho anachokesha nacho kila Muislamu kila siku. Kaifa yardhi rabba, vipi atamridhia Mola wake? Ila maghfiratin min rabbikum wa janna, lakini naitafuteni pepo, shindaneni. Fa fi dhalika falyatanafas, kwenye hilo washindane. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema fafirru ila Allah, kimbieni nyote kuelekea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini likizungumziwa katika swala la kidunia, basi ndio mnamsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema famshu fi manakibiha, tembea taratibu katika mgongo ardhi, fakulu min rizqi, tafuteni riziki mtakazoweza kula. Nyingine anasema wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa janna ardhuha, Allah anasema upana wake, Allah ananadi bidhaa yake, ardhuha ka ardhi samawati wal ardh, upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Kisha inakuja aya inasema uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Hatua ya kwanza ndugu zanguni katika Uislamu, taqwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha na kuepukana na yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza. Ya Muadh, ewe Muadh, innahu laqad sa'altani an adhim, umeniuliza jambo zito sana. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah, lakini ni swala jepesi sana kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanyia wepesi. Taabudullah, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushrik bihi shay, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote. Hii ndio hatua ya kwanza ambayo anatakiwa kuanza nayo Muislamu. Fa in sa'alani aina aljanna, sil'at Allah almabi'u nafsak, kinachouzwa ndugu zanguni katika imani ni nafsi yako. Mnunuzi ni Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anayetangaza bidhaa hii yenye thamani kubwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Biashara iliyo nzuri kabisa. Inna Allah ashtara min almu'minina amwalahum wa anfusahum wa amwalahum. Aka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanunua. Amenunua nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ishtara, amenunua kutoka kwa waumini. Kanunua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwalahum, mali zao. Kazinunua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anfusahum, nafsi zao. Nini wanapata? Bi anna lahumul janna, kwamba wao watapata pepo, wataipata pepo. Tilka darul akhirah, hiyo tunayosema ni nyumba ya akhirah. Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, tunawapa wale ambao hawataki kujikweza katika mgongo ardhi wala si wafisadi katika mgongo ardhi, wanaamilika na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na wanakatazika na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake anawakataza. Katika hadithi ndugu zanguni katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man bana masjidan, yeyote atakayeutengeneza msikiti, yabtaghi bihi wajhu Allah, anataraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bana Allahu lahu janna, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtengenezea nyumba katika pepo. Umeipata hatua nyingine miongoni mwa hatua ya kwenda peponi. Man salaka tariqan yabtaghi bihi ilma, atakayepita njia ya kutafuta elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwepesia njia ya kwenda peponi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aktharu ma yadkhulu an-nasu aljanna, aktharu ma yudkhilu an-nasu aljanna, matendo mengi yatakayowaingiza watu peponi, taqwa Allah wa husnul khuluq, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tabia njema. Famadha ta, hapo unaona kabisa kwamba kwa hakika tariqun ila janna, miongoni mwa sifa ya njia ya kuelekea peponi, ndugu zanguni katika Uislamu, hiya tariq wasi, ni njia pana sana, la yattasi'u majalun bi khutwatin au khutwatain, Wala haiwezi kuchukua nafasi ya hatua moja, labda swala peke yake au hatua mbili, bali ni njia pana kweli kweli ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema. Lakini akthar, jambo kubwa kabisa litakalowaingiza watu kesho peponi ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tabia zao zikiwa ni tabia njema. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kujalia tuweze kupita katika njia hii na tuweze kufikia katika lengo la kuingia katika pepo yake ambayo upana wake ni mbingu na ardhi aliyoiandaa kwa ajili ya wacha Mungu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, wa ba'd. Ikhwatul kiram, usikum marratan thaniya wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni kunako katika imani, naihusia nafsi yangu mara nyingine pasina kusahau ndugu zanguni katika imani kukugusia kunako swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefanikiwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaddidu jaddidu taqwakum ya ibadallah, rejesheni tena, safisheni tena kibari cha ucha Mungu ndugu zanguni kunako katika imani. Fa inna safara ba'id, kwa sababu safari tunayoelekea ni ya mbali sana. Wa amamana almuraqaba, lakini mbele yetu kuna uchunguzi mzito. Waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa ili tuweze kuwauliza. Jaddidu imanakum, rudieni mara kwa mara kuitengeneza imani yetu. Ayazidu, huwa inazidi au inapungua. Wakati atakapoona Muislamu ametoka katika njia impelekao katika janna, bas akumbuke mapema na kurejea. I'mal lidari albaqaa ridwanu khazinuha, tenda mema kwa ajili ya nyumba ya milele ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlinzi wake. Aljaru Ahmadu warrahmanu baniha, jirani yetu atakuwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na aliyejenga ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ardhun laha dhahabun wal misku tinatuha, ardhi yake ni dhahabu, udongo wake watoa harufu ya miski. Wazafaranu hashish, majani yake ni majani ya zafaran. Nabitum fiha, yameota pembezoni. Ala adullukum bigharasil janna, je, ni kujulisheni juu ya pandikizo la miti ya peponi? Basi atakaye swali swala za sunna rakaa 12 kwa siku, ghaira alfarida, zisizokuwa za faradhi, bana Allahu lahu baitan fil janna, basi Mwenyezi Mungu atamtengenezea nyumba peponi. Mtume anawaambia masahaba radhiallahu anhu akiwaelekeza njia ya kuelekea peponi, man qala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, atakayesema dhikri hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampandia mti pale peponi. Hizi ndio njia ambazo masahaba radhiallahu anhu walikuwa wakielezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wazipite. Lakini sifa njia hii ndugu zanguni katika Uislamu, hiya tariqun, ni njia ambayo huffat bil makari, imepambwa na mambo yenye kukera. Wakati nafsi ambapo haitamani, wakati nafsi inapokuwa imechoka, hapo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hapo ndipo nilipoweka janna, ndo njia ya kwenda peponi. Lazima mtu aishike nafsi yake, aizuie na matamanio. Lazima mtu aishike nafsi yake, aisukume katika kitu ambacho hakitaki, ili aweze kuipita katika njia hii. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipoiumba pepo alimtuma malaika, nenda katika ile pepo kaiangalie. Anasema alikwenda Jibril akazunguka pande zote zile, kisha akarudi akasema, ya Rabbi, Pepo nilivyoiona imepambwa katika hali iliyokuwa nzuri yenye kuvutia. Hatoweza kuisikia mja wako, hatoweza kuisikia mja wako yoyote isipokuwa atakesha akitafuta pepo hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia nenda tena kaiangalie mara ya pili, tariquna ila janna, hii ndio njia yetu ya kwenda peponi. Akaenda kaiangalia, fa idha hiya huffat bil makari, akakuta ni njia ambayo ni nyumba ambayo imepambwa na mambo mengi ambayo nafsi haitamani. Nafsi inabidi jishike, iamke usiku, ihakikishe inajipinda kuweza kudiriki swala tano, ikandamize nafsi yake, iamke. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka pepo. Shika nafsi yako isiweze kutamani. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandikia pepo. Na vile vile akamwambia aende katika moto, akaangalia kama kilivyo. Lazima Muislamu ajue anatakiwa ajipinde ili aweze kuipata hii janna, pepo ambayo ardhuha ka ardhi samai wal ardh. Allah amesema uiddat lilmuttaqin, tumewaandalia wamchao Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatul kiram, ndugu zanguni, njia hii wapitaji wake ni wengi. Kila mmoja anatakiwa aokoteze jambo lake na asiweze kutosheka kwa jambo moja, bali kila kikukuta kwamba hiki ni sababu ya kuweza kuingia peponi, ashikamane nayo hiyo. Akikuta hii ni miongoni mwa jambo litakalomwingiza motoni, aachane nalo hilo. Hapo atakuwa amepita katika njia ambayo itamfikisha katika radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah, haka wale watakaosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakaonyesha msimamo katika kauli hii ya kitauhidi, sisi ni Waislamu. Uislamu unasema nini? Istaqamu ala tariqin ila aljanna, wakakuwa na msimamo katika njia yao ili wapelekao peponi. Tatanazzalu alaihimul malaika, hawa tunawatelemshia malaika katika maisha yao ya kidunia. Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu, wale malaika wakiwaambia nyie msiwe na hofu wala msihuzunike. Wabashiru biljannati allati kuntum tuadun, kuweni na bishara ya pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa man taba wa amana wa amila salih, tambueni mwenye kutubia akaamini akatenda mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabadilishia mabaya yao yawe mema. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hawa ndio Mwenyezi Mungu atakawabadilishia mabaya yao yawe ni mema. Wa kana Allahu ghafuran rahim. Min tariqi hadhihi alaya, kupitia aya hii basi unaweza ukaona kwamba miongoni mwa jambo litakalonisababisha mimi niwe ni mwenye kupita katika njia ya kwenda peponi, natakiwa niwe na msimamo katika dini yangu. Thumma istaqam, miongoni mwa mambo ambayo yatakayonisababisha mimi nipite njia ya kwenda peponi, natakiwa nikithirishe kutubia. Tub ila Allah, innama salihun atadhunnu anna salihina bila dhunub, wadhania aya mja wa Allah kwamba wema wanaishi maisha yao ya wema hawana madhambi? La, innahum faqat lam yujahiru, wema hao wana madhambi, lau kama tungeliyajua basi hakuna hata mmoja wetu angeweza kuipokea salamu yake, lakini basi hawajadhihirisha maovu yao mbele ya jamii. Innahum faqat lam yujahiruha wa lam yusirru, wala hawajadumu katika maasiya, bal tabu ila Allah, wakamtubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famahma, vyovyote utakavyokuwa ni mzembe ndugu zanguni katika Uislamu, katika jambo la kidini, fala tufarrit fi husni alkhuluq, wala usiwe mzembe katika tabia njema. Onyesha tabia njema na rafiki yako, onyesha tabia njema na ndugu zako na familia yako, kuwa na tabia njema. Fa inna, kwa hakika jambo kubwa litakalokuwa limemweka mtu katika mizani nzito katika siku ya Kiyama ni husnul khuluq, ni tabia iliyokuwa njema. Watu huwa mara nyingi wakibeza, mimi siwezi kwenda msikitini kwa sababu ni mlevi, au mimi siwezi kufanya hivi kwa sababu nafanya hivi, siwezi kulifanya hili kwa sababu nafanya hili. Hala, mahma, vyovyote utakavyokuwa ni muovu kiasi gani, fala tukassir fi husni alkhuluq, usizembee katika ile tabia moja ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laalla Yawezekana ikawa hiyo ni miongoni mwa sababu yako wewe kukusababisha ukawa umevutiwa kushikwa mkono na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliulizwa miongoni mwa moja ya wema, kaifa dinu, wewe dini yako vipi? Akasema innama hiya, akasema kwa dini yangu tu maziqu dhunub, inachanachana na madhambi. Kila nikijitahidi kupita katika njia najikuta natenda madhambi mengi sana. Tumaziqu dhunub walakin uraqi'uhu bil istighfar, lakini naiwekea viraka kwa kuomba istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'alla Allah yunjin. Pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa ajili ya watu wenye kuomba msamaha, wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ameiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya watu wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawamshirikishi na kitu chochote. Pepo ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya watu ambao wanajituma katika harakati za kidini mbalimbali, iwe sawa sawa ni kutoa au sawa sawa ni kujenga katika misikiti au sawa sawa ni kuunganisha udugu au sawa sawa ni tabia njema pamoja na rafiki yake. Lakini si hivyo, milango ya pepo ni mingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie sote tuwe ni wewe kuingia katika janna, pepo yake, pepo ya milele. Allahumma ighfir almu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa a'li Allahumma a'li fadlaka wa fadla kalimati la ilaha illa Allah. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatina wa ulata umurina wa ayyid al-haqqa imamana wa wali amrina khadim al-haramain ash-sharif. Allahumma waffiqha lima tuhibbu wa tarda. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha ya dhal jalali wal ikram. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Inna salat kanat lil mu'minina kitaban mawquta wa aqimus salat.